Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio wa heshima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo aliyeonekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu ufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo tafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? E Bwana, usikie kwa sauti yangu nalia, Unifadhili, unijibu. Bwana, uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa ufufuka wake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Neno la Bwana.